Watu wameponywa ukimwi na whatever. Kwanza madaktari wampime, walete hiyo DNA. Sasa aombewe, aende wapime, sasa waseme hana. Lakini hii hapa kuna mahali naongea kama mtume.
We don't care.
Me, I don't copy, I don't play drama.
Hii tuhusu.
Hata mimi mniangalie tu, mshindo hawa ni pressure imeenda juu ama ni kinyozi wanataka. Msituamini sasa.
What?
Don't believe us.
You have problems with Dr. Owuor.
Kama yeye ni mgonjwa apelekwe hospitali.
Msituamini sababu sasa tunacheza drama hizo, those are dramas. Watu wameponywa ukimwi na whatever.
Yes.
Na huyu president ameshikwa na mumemwombea mkamtabiria the same week.
We don't care. Yes.
Mbona Mungu hakukwambia atakuja kushikwa? Hapo mimi naona mnaharibu. Basi mtu huyu kwanza madaktari wampime, wampime, walete hiyo DNA hapo kwanza, ako na ukimwi. Sasa aombewe, aende wapime, sasa waseme hana. Lakini mtu akija aseme alikuwa na ukimwi, muombee. Akienda akipona, yeye ndiye atakuja na ushuhuda, karatasi hiyo. Oh, I was in the hospital, sina. That's okay. Niliombea mu Germany the year 2000 kule Mombasa, alikuwa na blood cancer, akaenda Germany, akarudi, akaniambia ameponywa. Akaniuliza, what do you like me to do for you? Nikamwambia nataka kuhubiri kwa TV. Akanilipia TV miezi 3. Nimekuwa kwa hii crusade, watu wanaponywa, mimi sijasema hakuna, viwete wanatembea, lakini hii hapa kuna mahali na naongea kama mtume. I don't copy, I don't play drama.
Jesus!
Upcoming preachers, be careful now.
Jesus!
Mtu angalie, hata mimi mniangalie tu. Mshindo hawa ni pressure imeenda juu
Yesu! What did you say?
ama ni kinyozi wanataka. Inaniumiza sana.
Oh, poor child.
Naumia sana kama mtume. Upcoming preachers, msituamini sasa. Don't believe us.
What?
Msituamini. Sababu sasa tunacheza drama. Hizo, those are dramas. It can't be that. Si mpaka nionekane na mkubwa wa nchi ati ndio niwe Mungu ako na mimi.
My God.
Mpaka ning'ang'ane nionane na wakubwa wa nchi. Waje kwa kanisa yangu, waizi hawa wanaua watu.
Oh my God.
Wale wahubiri masarakasi mnainuka tu na laka mashika lakasha. Sasa here nobody can believe this church. No one.
Allah.
Sababu vile makonman wanafanya hata nyinyi wakubwa mnafanya.
Unbelievable.
Natogosa wapendwa wadogo, toleeni Mungu, mniletee 2,000. Can I prophesy?
Why are you asking me a simple question like that?
Can I prophet?
Yes.
Basi watakuja waasi na watakuwa na nguvu na watafanya miujiza kuwapotosha wengi. Ati mnakuja kwa Mungu ndio ati mupate mashamba. Mwatafuta Mungu ati mpate mashamba.
Nice.
That is not the reason of God calling you. Mungu ndio mwenye title deed zote.
Hakuna uongo hiyo.
Really? 99% ya waimbaji they have nothing. Ni nyimbo tu za kutigisa tigisa na nonsense.
Prophet Owuor hakuwa na maneno, yeye alipiga shughuli zake kama kawaida, lakini sasa ni vile watu wamereact about that story ya kuheal watu wako na ukimwi, hiyo ndio imechangamsha mtaa mbaya sana. Sasa Apostle amecome up na suggestion. Apostle anasema mtu aende apimwe, ikonfirmiwe ya kwamba huyu mtu ako positive. Akishakuwa confirmed, apelekewe prophet apige miujiza yake kama venye alipiga, then huyo mtu arudi hospitali Wa confirm huyu mtu amepona. Apostle ameamua kuleta challenge, na hapo mimi naona ako right, ndio tu confirm miracles za huyu msee ziko valid. Cause anasema hii ni kipindi. Anyway, hata kama JMO anazusha, Pastor Ezekiel amejaribu kutetea Prophet Owuor kidogo tu. Hebu tusikie alisema nini.
Now you have problems with everyone performing miracles.
Eh?
You have problems with Dr. Owuor.
Exactly.
Because since you were born, you had never seen such a thing. Now when you see miracles, you are up in arms.
Na huyo mtu alifanya hiyo crusade anisikize. Na wale madaktari waliongea wanisikize. Wewe huwezi kuenda shule ya School of Medicine alafu unasimama kwa crusade na tumekupatia license. Any claims of miraculous healing, miraculous healing by licensed medical practitioners must be supported by verifiable and scientifically proved.
Vitu ambazo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya ni mbaya sana.
Useme haraka.
Hiyo najua.
Tuko na wachungaji wale inafaa wachunguzwe.
Ulisikia wapi?
Wanafanya sarakasi na wanafanya biashara na tunajua hata serikali ndio inawakatia license ya hizo TV.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Pastor number 1 Mackenzie.
Jesus. Jesus
Number 2 Kanyari. Number 4 Manyuru.
See this
Number 5 Owuor.
What did you say?
Owuor.
Kumbe waizi ndio waliingia mbinguni kwanza.
Pastor Ezekiel anasema msipige kelele. Pastor Ezekiel anasema hii kitu, this is the first time inaonekana, na watu hawawezi believe kwa sababu hawajaizoea. Ezekiel anasema how comes mtu amefanya miracles then nyinyi mna question? Unajua, by the way, niliona hata Her Excellency Pastor Dorcas Gachagua alitetea, alisema usiwahi fanya makosa ya kushuku kazi ya Mwenyezi Mungu. Pastor Dorcas anasema watu wanafaa kuamini ya kwamba there is presence of the Lord. Anasema miracles kama hizo ndio zina confirm ya kwamba God exists. So anasema kama mtashuku alafu muanze kutoa threats, anasema hiyo haitakuwa poa. Dorcas anasema it is unacceptable for cabinet minister to come in broad daylight kuconfront ama kucastigate what happened kwa ile crusade. Anasema people should believe that hii vitu inafanyika. Naye Ezekiel anasema watu wako surprised kwa sababu hawajawahi shuhudia kitu kama hiyo. Mi nakwambia kumekuwa na controversies. Watu wengine wanapinga, watu wengine wanasema iko sawa, watu wengine wanasema hiyo inawezekana, wengine wanasema hiyo ni kipindi. So we sijui we uko wapi.